Kulipongeza Baraza la Ushindani Halali wa Biashara kwa kuwajumuisha viongozi wa shehia na maafisa wa mamlaka ya udhibiti katika kongamano hili. Nina matumaini makubwa kuwa hatua hii itajenga uelewa wao kwa pamoja na kupata taswira ya jinsi gani baraza hili linafanya kazi zake. Kadhalika, naomba nitumie fursa hii kutoa wito kwa wadau wote wa biashara kutumia fursa ya kupata huduma za Baraza la Ushindani ili waweze kupata majibu sahihi na kwa wakati mwafaka ya mashauri yao, sambamba na kulitaka baraza lihakikishe linatenda haki katika kushughulikia mashauri yote yanayowasilishwa kwake, kwa vile jukumu lake ni kupokea na kutolea uamuzi wa rufaa zinazofikishwa mbele yake. Lina nafasi kubwa ya kuchangia katika mustakabali wa uchumi wa nchi yetu.
Kwa lengo la kufanya kongamano la kujadili sheria namba 5 ya mwaka 2018. Biashara itakapokuwa ina ushindani halali ndani ya soko, basi uchumi wa nchi utakuwa, wananchi watafaidika, bidhaa zitakuwa nzuri zenye manufaa na huduma bora zitatolewa katika jamii.
Kwenye hili sisi tumepokea tena kwa mikono miwili na moyo mkunjufu, na tumeomba tu kwamba warejee, kwa sababu ni mara ya mwanzo kwa sisi huko Pemba kuweza kupata taaluma hii, na tumemwomba mrajisi kwamba kupitia masheha, lakini pia wananchi wa kawaida na pia na wafanya biashara tuwekewe tena kikao kama hichi, na tumeelekeza pale, kwa sababu mimi ni mwanasheria wa Wizara ya Biashara na Viwanda kwa upande wa Pemba, basi wao wanaweza wakapiga hodi ofisini kwangu muda wowote wakapata maelekezo ikiwa mtu anakuwa na kikwazo chochote ambacho amekipata kuhusiana na aidha institution yoyote iliyopo pale ndani ya ofisi au imefunikwa na mwamvuli wa ofisi ya Wizara ya Biashara na Viwanda.
Nashukuru sana kupata masomo haya kwa sababu wananchi bado walikuwa hawajaelewa ni kitu gani, na sisi masheha vile vile, lakini tunajitahidi tukifika huko tutajidi kuwaendeleza na kuwafahamisha wananchi ili kupata somo kama hili.